Wa fil mar'ati jami'u badaniha, na kwa mwanamke ni mwili wake mzima. Sheikh Abdul Razzaq hapa akatoa nasaha nzuri, asema wa hariyun bil mar'ati an tuhafidha ala hadha ad-du'a, zaidi mwanamke atakikana ahifadhi na adumu katika hii dua, aiombe sana. Kwa nini? Wala siyama fi hadha az-zaman alladhi kathura fihi fi anha'i al-alami tahattuku an-nisaa wa adamu inayatihinna bis-satri wal-hijab, haswa katika zama hizi ambazo ni zama kumekithiri katika ulimwengu mzima wanawake kutojistiri na kutokuwa na inaya na hijab shar'i, kujistiri vile inavyotakikana. Hakuna inaya kwa wengi katika wanawake. Fatilka tubdi sa'idaha, mwingine yule utamuona mkono wake uko wazi. Wal ukhra takshifu saqaha, na mwingine muundi wake uko wazi. Na wengine huvaa mpaka mabuibui wakayawacha wazi kusudi akitembea ule mguu wake uonekane. Na mvaa buibui huyo, siku eti atembea na nguo peke yake, na buibui juu, ile buibui abaya ataka abaya juu yake. Wa thalithatun tubdi sadraha wa nahraha, na mwingine watatu pengine utampata kifua chake chaonekana, shingo yake yaonekana. Wa ukhrayatun yaf'alna ma huwa ashaddu wa aqbahu min dhalika, na kuna wengine wanaofanya uchafu zaidi kuliko huu. Sallallahu alaihi wasallam. بينما المسلمة الصينة العفيفة تتجنب ذلك كله, lakini mwanamke ambaye amejihifadhi huyu ajiepusha na yote haya. وهي تسأل الله دائما وأبدا أن يحفظها من الفتن, na amuomba Allah daima Allah amuhifadhi kutokamana na fitan. Wa an yamunna alaiha bisatri auratiha, na ampe neema ya kuhifadhi na kustiri yani tupu yake na kustiri aura yake, sije akaonekana kile ambacho hapendi kuonekana. Na leo dualul kufur wafanya bidii sana. Yani hivi nyinyi muona hizi nchi za kafiri zampenda sana mwanamke wa Kiislamu, eti zamtetea avue nguo, wampenda sana manake. Mwanzo wangeanza kuacha kuua Waislamu wengi wanaouawa katika nchi mbalimbali. Wewe angalia katika kila kadhia ambao wao wataitetea, ndani yake kuna uharibifu wanaolenga. Eti kwa mfano, nitawapa mfano na sizungumzii siasa hapa, ni jambo mnyote mwalijua. Kuna huyu bwana aliyeuawa Msaudi, msahau jina lake, kitu Khashoggi. Ki hadhar msema Khashoggi. Khashoggi. Jina lake tu hivyo. Almuhim, angalia ile kadhia yake vile kufaru wanavyoitumia. Huko Iraq wameuliwa mamilioni, si Waislamu wale. Iraq wauliwa mamilioni, Palestine kila siku watu wauawa. Ushamwona mmoja shika haki ya mtoto fulani anauawa, ushaona? Huko Afghanistan wauawa wangapi katika Waislamu? Somali na kwingineko Waislamu wauawa. China Waislamu wanavyodhulumiwa. Mshamuona mmoja wao katika wakufara nsimama kuwa kadhia ya China kule lazima tufanye hivi na hivi. Lakini jambo lolote wakilishika ujue kuna maarib ndani yake. Na hapa hatusemi kuwa huyu bwana ameuawa sawa, la, hatuzungumzii hivi, lakini ni kutaka kuwapa picha tu namna gani hawa mabwana wanavyotumia hizi kadhaya katika kutaka kukandamiza nchi za Kiislamu. Eti watetea nchi ya Kiislamu kuwa kwa mfano kiongozi wao dhalimu, watu kule wakandamizwa, kwa hiyo tumuondoa, kisha waache vile vile waanze kupigana wenyewe kwa wenyewe, hawana kiongozi, washakuja washaharibu, kisha wavute zile khairat zilizo katika zile nchi. Lakini ni wangapi katika Waislamu ambao watia akili katika haya? Leo kama hapo utazungumzia maudhui ya ta'at ulatul umur, kuwasikiliza viongozi na kutotoka nje ya taa ya viongozi, wote itwa nani? Wewe mnafiki, wewe wataka watu wasikilize viongozi. Angalia kitu kimoja nitakwambia. Amani ziko mbili katika kila nchi. Kuna amani waihitaji katika nyumba yako wewe.
Pale unapoishi wewe na mkeo na watoto wako, kama ni ndugu zako, na kuna amani katika nchi nzima, yani tukizungumzia kwa ukubwa. Ili amani yako ya nyumbani ipatikane ni mpaka amani ya nchi ipatikane. Na ikiharibika amani ya nchi, wallahi alazim, leo ama kesho, amani ndani ya nyumba yako itaondoka lazima, haibaki. Sasa tumieni akili. Huko katika nchi mwaishi na amani, mumwabudu Mola wenu, alhamdulillah, neema. Wenda kazini, wenda sokoni, wenda wapi, watokee watu tuna kelele zao na wewe pia umo, mimi pia ni ya akhi, tumia akili ya akhi, tumia akili. Basi kama dini huijui pia akili huna bwana. Ukaona kuwa mimi nikiingia katika hili jambo ni fitna, lakini jamaa huvurumiza tu. Sasa leo wanawake, kuna nchi za pigania haswa wanawake kutembea mpaka ikiwezekana uchi. Kwa nini? Kwa sababu wao tayari wanawake wao kufar hawafai tena. Sasa hasad yao kubwa walionayo ni kuwaangalia Waislamu waishi vipi, wao wana kila mtu aishi naye vizuri na wazazi wako wawajua. Ona, huyu jua baba yangu huyu, familia yangu hii hapa. Wao hawataki hivyo. Wanabidii sana katika kuhakikisha kuwa lile jambo la watu kuoana pia walimalize. Ewe watu waishi kama ng'ombe, hawaelewani. Babako nani usiniulize. Kumbe mama akakutana baa na jamaa hivi, basi akazaliwa yule mtoto. Pengine siku hiyo ndo kutana naye ndo basi hawakutana tena. Kal an'am bal hum adall. Sasa hili jambo la watu kuhifadhi wanawake kuketi katika heshima, yani hivi mwadhania Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amemwekea sheria mwanamke, yashangaza baadhi ya wanawake wa Kiislamu hawezi kufikiria kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amemhifadhi mwanamke ana rehma kwake yeye, hivi asikiliza sauti za kufar juu yake? Wallahu almusta'an. Lakini kila masiku yakisonga mbele na kunavozidi kuharibika, na pia watu wazidi kuona athari mbaya ya yale ambao wameyachukua kutoka kwa watu. Na mwanamke wa Kiislamu hii dua kwa kweli atakana aiombe sana, haswa wanawake ndio walengwa sana katika jambo hili, sababu wakishafyetuka wanawake basi katika mujtamaa kwisha kwisha, maanake wao ndo walezi wa watoto ndani ya majumba. Sasa ikiwa yule mlezi ameharibika, khalas, yani waliobakia pale itakuwa kutoka watu wa ajabu ajabu.